Simba hapa mpaka sasa tunashughulikia kibali. Unajua umeambiwa unapotaka kumuua Simba kwanza upate kibali mali ya asili. Kinyume na hapo wewe jangili utanyia ndio miaka 30. Hamna cha siku ya uhuru wala siku ya mwenge. Nakumbuka mwaka jana, mwaka huu tulikuwa tunakwenda Kigoma kule. Kufika Tabora tukapigiwa simu na serikali tukamwambia jamani mnakwenda kufanya nini? Tukamwambia tunakwenda kumuua Simba. Tukamwambia kumbukeni mwaka jana mlimuua Simba mbele ya marehemu Magufuli. Tena mkamuua Simba tarehe 3 tarehe 13 mwezi wa kwanza mbele ya Hussein Mwinyi Zanzibar. Tena tarehe 3 mwezi wa 7 mkamuua Simba tena mbele ya Mama Samia. Sasa tukamwambia kwa mfano tukiwaachia mkimaliza kuua Simba watu kishamalizika. Je, wale wazungu kutoka wale watakuja kuangalia ni sababu. Waje waangalie ng'ombe za Wamasai na Wamang'ati. Ambapo sasa nyara ya serikali tukashuka, wakatugonga kimoja. Tarehe 25 mwezi wa 9, tukapiga tena simu na serikali tukamwambia jamani, kuna simba ametoroka kwenye zoo ya Mo pale Bunju. Ni bahati mbaya simba mwenyewe ana kichaa. Watakuwa tafute mtu mwenye shabaha. Tukamwambia hamna shida. Tukamtafuta kijana anaitwa Fiston Kalala Mayele Muti yako, nikamwambia huyu jamaa ana shabaha. Akamlenga asikie cha mpaka cha Simba kalas. Kwa hiyo sisi tunashughulika kibali, tukipata kibali Simba amekufa. Kinyume na hapo, huwezi kumuua Simba bwana.
Mkoba wako umeandikwa nini hiyo?
Mkoba wangu umeandikwa hapa wenye nchi ambao ni Yanga, ambao kuna Mayele hapo. Unajua sikiliza, kuna wenye nchi na wananchi na nyara ya serikali. Kuna mtu mmoja anasema eti wenye nchi ni Simba, Simba tangu leo akawa mwenye nchi. Simba ni nyara ya serikali tu. Wenye nchi ni Yanga kwa sababu kuna wenye nchi na wananchi na nyara ya serikali. Ila wenye nchi ni wachache, wananchi ni wengi, nyara ya serikali nyingi. Wenye nchi kwa mfano ni Yanga, hii hapa imeandikwa wenye nchi Yanga. Alafu nani wananchi, wafanyabiashara wa Somali, Wahindi wote waliochukua uraia Tanzania ni wananchi. Nyara za serikali Mjusi, Karungu yeye, Kakakuona, Kenge, Dieri, Simba, Tembo na kadhalika. Hizo ni nyara za serikali na ziko chini yetu. Kwa hiyo Simba anaposema eti mwana eti wenye nchi Simba. Huyu ana wageni kichwani, wageni atakuwa amegonga banana. Kwa maana ya banana kichwani atakuwa kupewa salamu hao wageni. Kwa hiyo amua kabisa. Mtu anasema Simba mwenye nchi hata ana wageni kichwani. Wenye nchi ni Yanga, unaambiwa wenye nchi FC ni timu ya wananchi. Wenye nchi unasema wenye nchi sio tuna watu. Ukisema mikia tuna nyumbu na punda milia, unaona bwana?